Tanzania tumeendelea kufungwa ugenini Morocco katika mchezo huu. Una nini cha kuzungumza?
Ya, mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mzuri na natumai kila mmoja ameuona. Wenzetu wa RS Berkane walipambana, walifanya kila kitu, wakatumia home advantage, wakaweza kufanikiwa kupata ushindi. Ukitazama mchezo ule tuliweza kuwadhibiti vilivyo RS Berkane kwenye mchezo wa kawaida kwa maana ya set play tukaweza kukamata kila kitu chao, lakini wakaja akaamua matokeo kwa kupitia mipira iliyokufa ambao ni set pieces na wakafanikiwa. Goli la kwanza ni faulo moja kwa moja, goli la pili ni kona. Kwa hiyo niseme tu kwamba wao walikuwa bora siku ya mchezo na tunawapongeza kwa hilo. Mchezo huo tayari umemaliza, japo tumerudi Dar es Salaam tukiwa hatujatimiza malengo ambayo tulijiwekea wakati tunaondoka. Tuliondoka Dar tukiwa na mpango wa kurejea tena hapa Dar tukiwa na alama 6, kwa maana kushinda mechi zote mbili away. Ikishindikana sana basi tupate alama 4, kwa maana kushinda moja na kutoka sare mechi moja. Na kama mambo yangekuwa magumu sana basi tukajiwekea ahadi kwamba tusipoteze hata mchezo mmoja, kwa maana kwamba walau tutoke sare zote mbili, lakini mambo hayajakuwa hivyo. Plani yetu ilifanya kazi Niger, lakini plani yetu haikufanya kazi Morocco. Tunasema tunawapongeza sana wapinzani wetu wa Morocco, wametimiza majukumu yao. Hayo yamekwisha kwisha. Sasa tunarejea Dar es Salaam na wao watakuja nyumbani kwetu. Ukitazama tabia ya kundi D ambalo kundi letu, kila mmoja ameshinda nyumbani kwao, kila mmoja amepata ushindi nyumbani kwao. Tafsiri yake ni kwamba kila mmoja amewekeza nguvu na akili kwenye uwanja wake wa nyumbani. Tayari Simba tumeshashinda mchezo wetu nyumbani, lakini bado tunahitaji kushinda mingine miwili ambayo imesalia. Tunaianza safari tarehe 15, wanakuja hapa RS Berkane. Tunaamini kabisa kwa home advantage, mashabiki tukaungana, ubora wa wachezaji ukabaki ule ule kama mechi dhidi ya ASEC Mimosas. Tunaamini kabisa tunakwenda kuchukua alama 3 pasina mashaka hata kidogo. Niwaambie maneno mawili mashabiki wa Simba, la takhafu wala tahazanu, wasihofie wala wasihuzunike.
Na Ahmed, wakati unaondoka ulisema timu ikirejea itakuja kutoa dozi ambazo zitakuwa ni nzito. Mnarejea mnawakosa baadhi ya wachezaji kuanzia kwenye mechi ambayo inafuata na Biashara na baadaye Dodoma back to back. Unaamini hizo dozi zitatolewa ikiwa mnawakosa baadhi ya nyota muhimu kwenye kikosi cha Simba?
Pasina shaka tuligawa hizo dozi ama tulipata ushindi huo mnene, hawa watu wakiwa wanakosekana. Tunamkosa Dennis Kibu pamoja na Hassan Dilunga ambao tuliwaacha hapa nyumbani kwa sababu ya majeraha. Tunarejea, sina shaka kesho watawasili kambini na kuangaliwa majeraha yao yanaendeleaje. Lakini Rally Bwalya pamoja na Mzamiru Yassin wenyewe ilikuwa ni shida za kifamilia, walifiwa. Kwa hiyo na wenyewe pia wataungana na timu. Niseme tu kwamba hatuna hali mbaya sana ya majeraha, usikitoa hawa ambao nimekutajia. Tadeo Lwanga tumesafiri naye siku zote 10, amefanya mazoezi na wenzie. Mechi ya juzi ilikuwa ni stiff sana, asingeweza kupata nafasi moja kwa moja. Mchezaji hawezi kutoka majeraha akaja kushiriki mechi ngumu, kwa hiyo ikabidi akae nje, lakini tunaamini kuanzia tarehe 4 dhidi ya Biashara, Tadeo Lwanga na wengine ambao walikuwa na swasua kwenye afya zao watakuwa sehemu ya mchezo. Kwenye ligi kuu ya NBC tunakumbuka tumeishia wapi, na hapo hapo ndiko ambako tunakuja kuendelea.
Mchezo dhidi ya Biashara ambao umesema kwamba kwenye ligi kuu ya NBC mnajua mmeisha wapi na mnakuja kuendelea. Mchezo dhidi ya Biashara, round ya kwanza mlitoa nao sare wakiwa nyumbani kwao. Ukija kwa Mkapa na kama ambavyo kocha amesema kwamba amewaona walivyocheza na Yanga na ameona ni mchezo mgumu. Mmejipangaje kwenye hili?
Ya, mchezo dhidi ya Biashara ulikuwa na mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Tulikuwa bado hatujakuwa tayari, tulikuwa bado kikosi hakijaungamana ungamana. Huu ni mchezo wa 16, na unaweza ukashuhudia kuanzia raundi ya 13, 14, 15 ni kwa namna gani klabu ya Simba imeimarika, ni kwa namna gani kikosi kimeimarika. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo tofauti sana wa raundi ya kwanza na raundi ya kwanza kwenye duru ya pili, ni michezo miwili tofauti.
Japo pia kwa Biashara wenyewe pia wameimarika, tumeshuhudia michezo yao miwili ya hivi karibuni, wameboresha pia benchi lao la ufundi. Kwa hiyo mimi tunaamini kwamba mechi itakuwa ni ngumu, lakini tunahitaji kushinda mechi mbili hizi hapa, dhidi ya Biashara, dhidi ya Dodoma, ili tupate mwelekeo mzuri, tupate confidence nzuri kuelekea tarehe 13 dhidi ya RS Berkane.
Na Ahmed, kwenye ukurasa wako wa Instagram uliandika kwamba RS Berkane wakija hapa watavuta hewa kidogo ambayo itakuwa ya moto. Kwanza, unaamini hilo linakwenda kutokea kwa nini? Lakini pili, kama waliweza kuwafunga kwao, hauamini kwamba pia inawezekana wakaja kuwapa shida kwa Dar es Salaam?
Shida watatupa, lakini sio kutufunga. Pumzi ya moto ninayozungumzia ndio hii ambayo tunaivuta hapa. Kila mmoja hapa anaona joto lililopo, kila mmoja anaona shida anayoipata kwenye upataji wa hewa, jinsi ambavyo ilivyokuwa nzito na ilivyokuwa ya moto. Ndicho ambacho tulichokisema. Ukitazama hali ya hewa ya Morocco ni baridi, ni baridi, ni baridi sana, ni baridi mno. Tunaamini kabisa kucheza kwenye hali ya hewa ya kule inahitaji nguvu ya ziada kweli kweli. Mliona namna ambavyo nyota wetu alikuwa anapambana, hata kama umeshatoka jasho lakini bado baridi unalisikia. Kwa hiyo tunaamini kabisa hali ya hewa ya Dar es Salaam itaenda kuwapa tabu, na hilo halina ubishi. Mmeona wamecheza dhidi ya ASEC Mimosas, walifungwa mabao matatu. Tafsiri yake ni kwamba RS Berkane wakiwa kwenye hali ya hewa ni tofauti na nyumbani kwao wanapata tabu. Kwa hiyo niseme tu kwamba watavuta pumzi ya moto ambayo ndio hii tunayoivuta sisi. Bahati nzuri sisi ama nyinyi hapa mnaweza msione tabu kwa sababu tayari mmeshazoea, ndio mnaishi humu, lakini nawahakikishia kwa wao itakuwa ni hali ya hewa ya moto kweli kweli, na ni sehemu ya ushindi wetu hapo.
Safari yenu ya Morocco mmejifunza kitu gani katika hizi mechi mbili ambazo mmecheza?
Tumejifunza mengi, sio Morocco tu peke yake, ni Jab, lakini kubwa kabisa kwenye mchezo dhidi ya Morocco tumejifunza hype la mashabiki. Niseme tu kwamba wenzetu wametuzidi kwenye kuhanikiza, wenzetu wametuzidi kwenye kushangilia. Wanashangilia kabla mchezo haujaanza, mchezo ukiwa unaendelea na mchezo ukiisha wanaendelea kushangilia. Tofauti kidogo na mashabiki wetu hapa, tunasubiri mpaka zile high moment ndio tushangilie. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba, kuna kujifunza kwa wale mabwana, wanajua kushangilia, wanajua kukutia pressure. Baada ya kugawana tu magoli, wakati Manula anaelekea golini ambapo ndo lilikuwa goli, wamekaa mashabiki wengi wakaanza kumzomea. Tafsiri yake ni kwamba wanaanza kumtia uoga kuanzia mwanzo, waone kwamba yuko sehemu ya moto. Kwa hiyo niseme tu kwamba mashabiki wa Simba tunawafahamu uwezo wao mkubwa wa kushangilia, lakini tunapaswa tunajifunza zaidi kwa wenzetu ili tuweze kufanya uwanja wa Dar es Salaam usiwe rafiki kwa mpinzani.
Ahmed, mwisho swali la kizushi. Baada ya kupoteza dhidi ya Berkane, mmoja kati ya wachezaji wa Berkane ameonekana akikejeli na kusema waliwazidi, lakini pia baadhi ya wachezaji wa Simba walikuwa hawajui position zao. Una nini cha kusema kuhusiana na kauli hii?
Hata tukumuona uwanjani, kwa hiyo hatuwezi kumzungumzia. At least Kisinda tulimuona uwanjani na alihojiwa akazungumza. Sisi ndo tunatambua yale ambayo amezungumza Kisinda, kwa sababu kacheza 90 minutes. Mwingine tu ambaye hatukumuona hata hatukujui yuko wapi, hatuwezi kumzungumzia huyo.
Toa neno moja kwenye rambirambi, tumefiwa na moja ya mzazi wa mwekezaji katika mpira wetu hapa nchini.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba, Mtume Muhammad anasema inatosha kuwa mawaidha. Kwa hiyo kwa wale ambao tumesalia duniani, tunapaswa kuwaidhika kwa kile ambacho kimetokea. Kila mtu atauonja mauti. Kwa hiyo niseme tu kwamba pole kwa wale wote ambao wamefikwa na msiba huu, hasa hasa familia ya GSM na wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine msiba huu unawahusu, msiba huu unawauma. Niseme tu kwamba tuko pamoja kwenye nyakati hizi ngumu, tunawatakia subira kwenye nyakati hii ngumu, na Mwenyezi Mungu amuondoshee adhabu za kabri maiti wetu.